Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Tukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu katika Kristo, ninashukuru kwa baraka ya msalaba mtakatifu katika familia yangu. Sasa napenda kukabidhi msalaba huu mtakatifu kwa familia ya Sister Aurelia ili ukawe baraka kwake.
Rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Bwana Yesu, katika unyonge wangu,
Siku zote za maisha
yangu, wewe nami tuungane.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ndugu zangu katika Kristo, ninashukuru kwa baraka ya msalaba mtakatifu katika familia yangu. Sasa napenda kukabidhi msalaba huu mtakatifu kwa familia ya Frank Nyaki ili ukawe baraka kwao.
Tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo, aliyetufanya tuwe ndugu ndiye Yesu ndugu yetu. Tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu katika Kristo, ninashukuru kwa baraka ya msalaba mtakatifu katika familia yangu. Sasa napenda kukabidhi msalaba huu mtakatifu kwa familia ya Peter Damiano ili ukawe baraka kwao.
Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransiska na Sita.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu katika Kristo, ninashukuru kwa baraka ya msalaba mtakatifu katika familia yangu. Sasa napenda kukabidhi msalaba huu mtakatifu kwa familia ya Posena ili ukawe baraka kwao.
Maria, tumaini letu.
Katika familia yangu. Sasa ninapenda kukabidhi msalaba huu mtakatifu kwa familia ya Pasco Mhemeri ili ikawe baraka kwao.
Jina lako litukuzwe.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, tunashukuru kwa baraka ya msalaba mtakatifu katika familia yangu. Sasa ninapenda kukabidhi msalaba huu mtakatifu kwa familia ya Teddy Chale ili ukawe baraka kwao.
Kwa kukimbilia Maria, Mama Bikira mwenye huruma,
Ndugu zangu katika Kristu, ninashukuru kwa baraka ya msalaba mtakatifu katika familia yangu. Sasa napenda kukabidhi msalaba huu mtakatifu kwa familia ya Gaudensia Temba ili ukawe baraka kwake.
Neema hiyo, neema hiyo imeenea. Neema hiyo, neema hiyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Peter Damiano, mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Gabriel Malaika Mkuu Komoto. Haya tuliyofanya leo katika matembezi ya msalaba mtakatifu ni ishara ya wokovu wetu, ambapo Kristo alitundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na kutuokoa katika utumwa wa dhambi.
Ndio maana yake ni nini sasa? Labda
Maana yake ni alama ambayo ni ya kipekee kwa kanisa letu, ambapo Kristo ndio kiongozi wake, ndio kichwa cha kanisa. Mambo ambayo yanaambatana na matembezi haya ni pamoja na utunzaji wa mazingira, ikiwa ni upandaji wa miti ili mazingira yetu yabaki safi na salama na kwa ajili ya viumbe hai. Kwa jumuiya yangu ninahamasisha hasa waweze kujiunga pamoja, kwa sababu kuna baadhi ya waumini wangu ambao ni walegevu. Kwa hiyo ninawahimiza walau tuweze kutembea pamoja.